Nimeona pale kwenye ukuta pale kuna picha ya mtoto wako akufikia. Wewe ni mmoja ya mama ambaye unapenda watoto wa kufikia.
Of course, sasa kwa nini simpende mtoto? Mtoto wa mume wangu ni wa kwangu na wa kwangu ni wa kwake. Yeah.
Sijamkuta.
Kuna sababu ambazo hayupo hapa lakini sisi amna, sisi kuzungumzia it's too personal kidogo, lakini tu mtoto wa mume wangu ni wa kwangu na wa kwangu ni wa kwake.
Kwa nini? Anakujaga lini?
Yeah.
Tegemea pengine hata ningemkuta hapa.
Inshallah ipo siku tamkuta. Yeah.
Lakini hamna tatizo kabisa.
Hamna matatizo.
Kija ikatokea siku moja ukasikia bwana Mlilo kumbe ana mtoto mwingine wa nje ya ndoa huko, kaletewa surprise pap.
Yaani vituko wote mimi naye.
Yes.
Yaani so wa nyuma.
Inawezekana kawa ni wa nyuma, inawezekana kawa ni wa kipindi hiki.
Hata nikiwa naye kabla sijawa naye.
Tuanzie kwa amempata ukiwa naye.
Ananijua. Sasa kuongea sana.
Yaani itakuwaje?
Ananijua.
Kwaje? Mistakes zipo. Kana kakengeuka kwenye pita pita zake ile mara pap.
Akahangaika.
Mistake hatua kidogo kakanyaga pembeni.
Sasa kuzungumzia ndugu mwandishi. Ananijua. Uzuri tunajuana.
Kwani unavyotazama pembeni uko unamtazama nani?
Namtazama mume wangu, unavyoniuliza swali namtazama ni vipi?
Bwana Mlilo, unajua watamani watu watamani wakuone Mlilo, unajua Mlilo yuko pembeni hapa. Hata kusikie tu.
Hata kisura tu.
Hebu bwana, hebu tuanze tu kule madeni bwana kwa Mlilo. Twende tukamsalimia Mlilo bwana, yuko hapa hivi, acha tukatae hewani. Acha tukatae tukiwa on shout. Shemeji huyu hapa bwana. Pa huyo hapa Mlilo. Pa. Unajua alikuwa anatusikiliza interview yote. Vipi Shemela?
Eh.
Salama upo?
Sema usho.
Umeridhika? Takata umenenepa.